Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa mchumba wangu nusu mtu nusu jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Hamza ni mfanyakazi kwenye taasisi moja binafsi jijini Dar es Salaam. Katika mkasa huu Hamza anasimulia jinsi alivyojikuta akifunga uchumba na msichana ambaye mwenyewe anaamini alikuwa ni kiumbe wa ajabu au ni sehemu ya uzao wa kijini, kwa jinsi alivyoona yeye katika hayo yaliyomkuta. Hamza anaanza kusimulia kisa chake hiki akisema anaamini watu hasa wakazi wa jijini Dar es Salaam watajifunza kuwa makini katika kuingia kwenye mahusiano na watu wanaokutana nao ghafla na kisha kuanguka katika kupenda au kutamani. Anasema hivi Hamza, twende naye pamoja. Nilikutana na msichana huyo mrembo kweli kweli, mwenye mvuto wa kumfanya kila mwanaume anayejua wanawake wazuri wamwangalie. Mimi Hamza nilipomwona kwa mara ya kwanza alinichanganya. Aliuteka moyo wangu. Akanifanya niamini kwamba hakuna msichana mzuri mwenye mvuto zaidi yake. Alipendeza machoni kwa watazamaji. Alipoongea nakiri alizitetemesha ngoma za masikio yangu. Kwa siku ya kwanza msichana huyu alijitambulisha kwangu kwa jina la Munil. Munil tu, bila jina la baba yake wala la ukoo. Uzuri alikuwa nao, lakini kila nilipokuwa naye nilijawa na hofu na wasiwasi kutokana na mambo yasiyotafsirika kirahisi katika hali ya kibinadamu. Awali sikujua ni kwa nini nilipokuwa na Munil nilikuwa napata hofu na kuona mambo yenye utata. Lakini baadaye nikawa kama mtu niliyezinduka kutoka kwenye usingizi mzito sana, na kisha kujiuliza, hivi huyu mchumba wangu Munil ni binadamu kama wengine au ni jini? Kila nilipojiuliza nilikosa majibu. Lakini hatimaye nikaja kupata majibu sahihi yaliyoniongezea hofu na kuhitimisha kila kitu. Siku ya kwanza kukutana na Munil ilikuwa kwenye mgahawa mmoja uliopo Kariakoo. Mimi nilimkuta Munil ndani ya mgahawa huo amekaa kwenye meza ya peke yake. Viti vyote vilikaliwa na wateja kasoro kiti kimoja tu ambacho kilikuwa kwenye meza aliyokuwepo Munil. Nilimuuliza kama kile kiti kina mtu. Akasema hakina mtu. Basi nilikaa huku nikimsabahi. Akaitikia salamu yangu huku tukikutana macho, kisha kanikaribisha chakula. Nilimwambia asante sana, nashukuru. Chakula alichokuwa nakula Munil sikukielewa hata kidogo, licha kukiangalia mara mbili tatu. Ugali si ugali, wali si wali. Halafu kilikuwa na rangi ya ugoro. Unajua sisi binadamu wakati mwingine huwa tunatazama chakula anachokula mwingine ili tukivutiwa ndio tunaagiza kama hicho. Hii tabia hata mimi ninayo sana, sijui wewe mwenzangu. Basi Munil alishaanza kula lakini alikuwa hajamaliza na mimi ndio niliagiza chakula changu. Wakati naanza kula nilimkaribisha Munil, akaachia tabasamu laini huku akiniangalia. Hakusema asante wala nashukuru. Kusema kweli nilitokea kumpenda sana Munil, japo ndiyo niliyemuona kwa mara ya kwanza siku hiyo. Alikuwa msichana wa rika la kati ya miaka 28 hadi 34 hivi kwa makadirio yangu. Alikuwa na macho ya duara mazuri meupe sana. Midomo yake ilikuwa meusi, lakini mwenyewe mweupe sana. Nyusi zake zilikuwa nyingi na aliziachia bila kuzitinda kama wafanyavyo wanawake wengine.
Nywele zake nyeusi zilishuka kuelekea mgongoni na kuifanya sura yake kuonekana dhahiri ya kupendeza tena ya kuvutia. Kwa macho yangu ya kawaida nilisema moyoni kwa vyovyote vile. Munil alikuwa amezaliwa kwenye damu mchanganyiko. Yaani alikuwa chotara au wengine wanaita shombe, Suriama au hafukasti. Niliamua kumtupia neno la kiwanaume, nilimuuliza, "Unaitwa nani mrembo?" "Naitwa Munil," alijibu huku akiniangalia kwa macho yaliyojaa adabu ya malezi mazuri. "Unaishi wapi vile Munil?" "Naishi Mwenge," Munil alinijibu huku akicheka. Nadhani ni kwa sababu ya swali langu kumalizia na neno vile. Neno vile maana yake ni kama alishaniambia na kuishi halafu mimi nikasahau. "Wewe ni Mtanzania kweli?" Nilijikuta nikimuuliza swali hilo kwa haraka. Munil alitabasamu kidogo kisha akanijibu kwa urefu. Pengine alitaka nimuelewe vizuri. Nusu ni Mtanzania, nusu ni Msamoa. Mama yangu ni Mtanzania, baba yangu ni Msamoa. Umewahi kukisikia kisiwa kinachoitwa Samoa? Aliniuliza kwa uso wenye umakini mkubwa. Nilimjibu sijawahi kukisikia kisiwa hicho. Ni kweli sikuwahi kukisikia kisiwa kinaitwa Samoa. Nilizoea kisiwa cha saa 8 Mwanza, kisiwa cha Unguja na Pemba, kisiwa cha Shelisheli, kisiwa cha Mafia, lakini kisiwa cha Samoa hapana. Nilimuuliza kipo hapa hapa barani Afrika? Akasema hapana, kipo kwenye bara la Australia lililozungukwa na bahari ya Pacific. Mji mkuu wa kisiwa cha Samoa unaitwa Apia. Samoa ni sehemu za kwanza duniani kuona siku. Ndiyo mwanzo wa tarehe za dunia. Hapa Tanzania saa hizi ni saa 9 alasiri. Samoa ni saa 7 usiku kuelekea kesho. Munil aliniacha hoi, sikuwa na elimu hiyo. Sikuwa najua kama kuna nchi hapa duniani ndio za kwanza kuona siku. Mimi nilikuwa najua dunia huona siku kwa wakati mmoja. Nikamuuliza, oh, kwa hiyo kama huko Samoa ndio sehemu ya kwanza kuona siku duniani, ina maana kuna nchi ni ya mwisho kuona siku? Ipo hiyo nchi? Yeah, ipo jirani na Samoa. Kisiwa kinaitwa Amerika. Mji wake mkuu unaitwa Pago Pago. Hiki kisiwa na kisiwa cha Samoa vimepishana saa 24. Nilihisi Munil ananidanganya. Nchi ziwe jirani halafu zipishane saa 24. Ni siku moja hiyo. Lakini kwa sababu sikuwa na elimu hiyo niliacha kumuuliza maswali mengine. Sasa wewe Munil, nani ni Msamoa, baba au mama? Nilimuuliza Munil, nilikuambia baba. Ah, okay. Nimekumbuka. Munil alishamaliza kula na alishanawa maji. Ila kwa sababu ya kumwongelesha kwangu aliendelea kukaa, hakuonesha kuwa na haraka. Na mimi nilipomaliza kula nilikwenda kunawa. Tukatoka wote hadi nje. Nilisikia viatu vya Munil vikilia chini. Nikajua alivaa viatu virefu maarufu kwa jina la kokoko. Naamini viatu vyenye kisigino kirefu huvaa wanawake wanaojiweza hata kiuchumi, tena wanaotumia usafiri binafsi. Sikujua kama Munil alikuwa na usafiri binafsi au la, ila alivaa gauni refu hadi miguuni. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuviona viatu alivyovivaa. Nilimuomba namba ya simu Munil akanitajia. Kuanzia siku hiyo nilianza ukaribu na Munil. Nilikuwa nampigia simu tunaongea we mpaka basi, na yeye hivyo hivyo. Na mara nyingi mida yetu ya mazungumzo ilikuwa saa 5 usiku na kuendelea.
Siku moja wakati narudi nyumbani majira ya kama saa 10 jioni hivi, kwenye ngazi za nje kupandia mlangoni nilikuta nyoka mkubwa sana, mweusi ti. Nikisema nyoka mkubwa sana nieleweke kwa maana hiyo hiyo ya mkubwa sana. Chukulia unene wa sehemu ya mguu wa mtu mnene kuanzia kwenye magoti kwenda chini. Nilishtuka sana kumuona nyoka yule. Aliponiona hakuonesha kushtuka, aliniangalia tu. Kwa hiyo nilitafuta jiwe au gongo ili nimue. Wakati natafuta silaha hizo nilikwenda mahali nikapata kipande cha mti kirefu. Niliporudi sikumkuta. Nilijaribu kuwaza anaweza akawa amekimbilia wapi, kwa sababu nje ya nyumba sikuona mahali penye mazingira ya nyoka mkubwa kama yule kuingia. Hivyo akili yangu iliniambia kutakuwa na shimo mahali aliingia. Basi nilifungua mlango na kuingia ndani nikiwa na macho ya wasiwasi kwamba isijekuwa aliingia, ingawa hakukuwa na tundu la kuweza kupita nyoka mkubwa kama yule. Lakini tukubali tu kwamba nyoka ni adui mkubwa wa binadamu tangu kwenye bustani ya Edeni. Sasa usiku wake Munil alinipigia simu akaniambia,
Leo nilikuona ukiingia kwenye nyumba moja maeneo ya Magomeni. Kwani pale ndipo unapoishi?
Nilimjibu ndiyo, nikamuuliza ilikuwa saa ngapi. Akasema kama saa 10 jioni. Nikamuuliza tena, uliniona nikiingia ndani au nikifika nyumbani? Maana muda anaosema wa saa 10 ndiyo niliyomkuta nyoka nje ya nyumba kwenye ngazi.
Nilikuona nje kama umeshika mti.
Munil aliniambia hivyo. Nilitaka nimwambie habari ya nyoka lakini nikasita. Hata hivyo nilishangaa sana kumsikia Munil akiniambia aliniona nikiingia kwenye nyumba moja. Kwa sababu ile nyumba niliyokuwa naishi Magomeni hakuna eneo ambalo mtu anaweza kuniona nikiingia, hakuna. Nasema tena hakuna. Lazima huyo mtu angekuwa pale pale nje ya nyumba. Na kama Munil angekuwa amesimama pale nje ya nyumba, hata mimi ningemuona. Yaani tungeonana tu lazima. Na angekuwa amekuja kwangu kwa sababu ni sehemu ambayo huwezi kupita kwenda kwingine. Nilimuuliza Munil, uliniona kweli? Akacheka na kusema alikuwa ananitania. Lakini naamini haikuwa utani kwa sababu sikuwahi kumwambia Munil kwamba mimi naishi Magomeni. Sikuwahi kumwambia wala yeye hakuwahi kuniuliza naishi wapi. Basi siku zilizidi kusonga mbele, mimi na Munil hatukuwahi kuacha kuwasiliana. Hatukuwahi kuacha kupigiana simu usiku na kuongea hata masaa mawili hadi matatu. Kwa sababu ya kuona uwezo wake wa kuweka bando na kunipigia kuongea kwa muda mrefu, siku moja nilimuuliza Munil, unafanya kazi gani? Akaniambia nina duka la Beauty and Cosmetics Kariakoo. Nauza losheni, perfume, nywele za kina dada, kucha za kina dada na vitu vingine vyenye mfanano na hivyo. Niko pale na mdogo wangu wa kuzaliwa. Nilimchukulia Munil ni msichana anayejiweza, mwenye maisha mazuri, niliamini anafaa kuwa mke wangu. Oh, hongera sana Munil. Asante Hamza. Nilishtuka kidogo kusikia Munil akilitaja jina langu. Sikumbuki kama niliwahi kumtajia jina langu. Kila nilivyovuta picha akili ilikataa kwamba sikuwahi kumwambia Munil kuwa mimi naitwa Hamza. Nakumbuka siku moja ya Ijumaa muda wa saa 12 asubuhi, Munil alinipigia simu na kuniambia kama nina nafasi niende nyumbani kwake nikapajue. Alisema yeye siku hiyo hatoki. Nilimkubalia kwa sababu na mimi kipindi hicho nilikuwa likizo. Basi Munil alinipa maelekezo ambayo yangeniwezesha kufika hadi nyumbani kwake mlangoni kabisa. Nilipoamka nilijiandaa na kutoka.
Munil aliniambia nisinywe chai popote, yeye ataniandalia nyumbani kwake. Nilipanda daladala kwenda Mwenge. Lakini njiani nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kuhusu Munil. Kwamba ni mwanamke wa aina gani? Hana mume kweli kama alivyodai katika moja ya siku ambazo tumekuwa tukiongea kwa simu? Mara nyingi mimi ndiyo nilikuwa nikimuuliza maswali Munil ya kutaka kumfahamu zaidi. Lakini yeye sikumbuki kama aliwahi kuniuliza swali lolote. Hata anafanya kazi gani, nimeoa au la, yani hakuwahi. Mimi nilimtafsiri kuwa Munil ni mwanamke asiyehitaji ukaribu na mimi, ndiyo maana hakupenda kunifahamu. Lakini ajabu ni kwamba yeye ndiye alikuwa akipiga simu mara kwa mara kuliko mimi kumpigia yeye. Nilifika nyumbani kwa Munil, ilikuwa nyumba iliyozungukwa na uzio na geti kubwa jeusi. Lilisimama mahali kwa ajili ya kuingilia magari na geti dogo kwa wapita kwa miguu kama mimi. Wakati napeleka mkono kwenye kitufe ili nibonyeze kengele, geti dogo lilifunguliwa. Akachungulia Munil. Karibu sana. Alinikaribisha huku akiachia tabasamu laini kama kawaida yake. Asante Munil. Kumbe nimefika bila kupotea. Nilimjibu. Mimi sio Munil. Mimi ni Munik mdogo wake Munil. Nilishtuka kusikia hivyo eti yule sio Munil wakati mimi nilijua ni yeye. Tena ni yeye kabisa. Wewe sio Munil kweli? Nilimuuliza swali. Mimi ni pacha wake. Naitwa Munik ni Doto. Hajakwambia tupo mapacha? Hapana, hajaniambia. Basi tuliongozana na aliyejiita Munik na sio Munil kuingia ndani baada ya kufunga geti dogo. Lakini nilipomwangalia kwa nyuma nilikiri moyoni kwamba yule ni Munil sio Munik, kwa sababu umbo la Munil kwa nyuma alikuwa na wowowo la haja. Alijaliwa mashara, nilimwona vizuri siku ya kwanza mgawani. Kiukweli ilikuwa nyumba kubwa. Nilikuta magari mawili kwenye maegesho ya ndani. Magari yote ya kisasa tena ya kifahari. Nilikuwa sijawahi kuyaona popote magari yale. Moja liliandikwa Satellite, lingine liliandikwa Cherington. Angekuwa ni Munil ningemuuliza maswali mawili matatu kuhusu magari yale. Lakini kwa sababu alisema yeye ni Munik nilibaki kimya. Tulipofika sebleni, Munik akanionyesha sofa kubwa la kukaa huku akiniambia, na kwenda kumwita dada Munil. Wakati Munik amekwenda kumwita dada yake, nilitumia nafasi hiyo kuangalia sebule kwa haraka. Haikuwa sebule ya kinyonge hata kidogo. Kwa haraka haraka thamani zake katika manunuzi zilifikia shilingi milioni 40 na kidogo. Kwanza ilikuwa sebule kubwa sana. Sofa pekee zilikuwa pia mbili. Flat TV ilikuwa kubwa kama ukuta. Siwezi kusimulia kila kitu, lakini nieleweke kuwa ilikuwa sebule iliyojaa samani zenye thamani kubwa. Kama ningeingia bila kujua ni kwa nani, ningesema ni kwa kiongozi wa cheo cha juu au bilionia fulani. Kikubwa pia niliona kamera mbili za CCTV na skrini yake moja. Ina maana nilipokaribia geti tu nilionekana, ndio maana Muniki alinifuata. Na mara alitokea Muniki yule yule. Lakini akanichangamkia akisema, mambo Hamza, nilikuwa napika nikamwambia mdogo wangu atoke nje kukufuata. Alisema kumbe hakuwa Muniki bali Munil. Wewe ni Munil? Nilimuuliza, akacheka. Hamza, sisi tupo wawili mapacha. Tunafanana kwa kila kitu, tena hadi mavazi. Siku ya kwanza vile ulivyoniona nimevaa kule Kariakoo na mdogo wangu naye alivaa vile vile. Hivi nilivyovaa leo si umeona na yeye amevaa vile vile?
Watu huwa tunawachanganya sana, lakini tuna tofauti kidogo tunayejua wenyewe, alisema Munil akiwa anakuja kukaa jirani na mimi. Munil, hii nyumba si utakuwa unalipa pesa nyingi sana kwa mwaka? Nilimuuliza. Munil aliachia tabasamu kisha kajibu, ah, hapana, nilijenga mwenyewe. Nilimpongeza sana kwa uwezo huo. Ni uwezo wa hali ya juu sana hasa kwa umri wake. Ghafla Munil alinishika mkono akanisimamisha, aliniingiza ndani huko. Akanionyesha jikoni, store, akanionyesha bafuni, chooni, akanionyesha vyumba vya wageni. Akanionyesha chumba cha Muniki akidai alirudi kulala akiwa na maana wakati huo alikuwa ndani. Kisha akaniingiza chumbani kwake. Hamza, mimi namalizia usingizi wangu humu. Hiki ndiyo chumba changu, alisema. Kilikuwa chumba kikubwa sana, kitanda kilikuwa katikati ya chumba. Pembeni kulikuwa na madro makubwa huku na huku. Pande tatu za kitanda kulikuwa na kapeti za manyoya. Ukuta mmoja ulibeba TV kubwa lakini sio kama ya sebuleni. Pembeni kwenye kona ya chumba palikuwa na meza, juu yake palikuwa na screen. Nadhani ni ya ile CCTV. Kabati la nguo lilikuwa la ukutani. Nisimalize uhondo wote, ila kilikuwa chumba ambacho ukilala unaumwa kichwa, unaamka umepona. Kisha tukatoka nje kwenye maegesho ya magari. Akasema Hamza, haya magari moja langu moja la Munich, langu hili la satellite. Nilimjibu okay, hongera sana Munil. Baada ya hapo tulirudi ndani ambapo alinikaribisha moja kwa moja kwenye chumba cha chakula. Palikuwa na kifungua kinywa cha nguvu, supu na nyama iliyojaa kwenye mabakuli ya dongo mawili, maandazi kwenye sinia na chapati za kutosha. Wakati tunashiriki kifungua kinywa hicho, Munil aliniuliza kama naweza kushinda nyumbani kwake siku hiyo ya Ijumaa. Nilimkubalia bila wasiwasi. Akaonesha kufurahi kwa jibu langu. Lakini akilini nilikuwa najiuliza maswali haya. Nani alitenga kile kifungua kinywa? Na kama Munich alirudi kulala, ina maana alikuwa hajaamka rasmi. Je, kwa nini alivaa kama mtu aliyetaka kutoka? Au hakuna Munich bali ni Munil tu ananichezea akili kwa kuniambia kwamba wapo mapacha? Lakini nikasema nitajua tu. Nilimuuliza Munil kwa nini Munich hajaja kushiriki na sisi. Akasema sio muda wake huu. Yeye kwa siku anakula mara moja tu mchana. Nikasema okay, sawa. Baada ya kumaliza kula tulirudi kukaa sebleni. Lakini sofa ambalo nilikaa mimi niliweza kuona hadi kwenye chumba cha chakula. Tuliongea na Munil mambo haya na yale hadi tukafika kwenye mahusiano. Munil aliniambia alikuwa kwenye mahusiano lakini yalimuumiza. Ndiyo maana aliamua kupumzika kwanza. Nilimjibu na mimi ni vivyo hivyo. Akaniuliza, Hamza, ni kweli unachoniambia? Nilimwambia ni kweli kabisa, akatingisha kichwa kukubaliana na mimi. Kwa hiyo Munil, kumbe naweza kuwa mume wa ndoa? Nilimuuliza kwa sauti iliyokatakata. Kwa sababu nilikuwa naongea kwa aibu, maisha yangu na maisha ya Munil yalikuwa ardhi na mbingu. Mimi Magomeni nilikuwa naishi nyumba ya sebule na choo ndani. Sebule yangu ilikuwa na thamani kama za milioni 3 tu. Chumbani kulikuwa na kitanda, dressing table, kabati la nguo na stuli. Sasa kweli naweza kumiliki Munil kama mke wangu? Hamza aliniita Munil, nikaitika naam.
Akasema upo tayari au unajaribu kusema ili uone nitajibu nini mimi Munil? Nilimjibu nipo tayari Munil. Akasema basi jipange kama mwanaume. Mimi pia niko tayari kuwa mke wa wewe. Baada ya maelezo hayo mimi nilibadili uelekeo wa hisia zangu kuanzia muda huo. Niliwaza ndoa na Munil. Niliwaza Munil awe mke wa Hamza. Niwe nalala naye na kuamka naye yani. Wakati tunazungumza na Munil kwenye runinga yake kubwa aliweka filamu inayoitwa Angels Fallen, yaani malaika walioanguka. Mazungumzo yetu yalilenga mambo nje ile filamu. Kwa hiyo hata kama angezima runinga ilikuwa sawa tu. Nilikuwa na kunywa juisi yenye rangi kama damu. Munil aliniambia ni kinywaji kilichotengenezwa na matunda yanayoitwa strawberry. Saa 6 mchana Munil aliniambia naomba nimpe dakika 5 tu aandae chakula halafu anakuja. Nilimwambia sawa. Baada ya Munil kuondoka hazikupita dakika 2. Akarudi akiwa anaonekana kama amechoka tofauti na alivyotoka. Nilishangaa sana nikataka kumuuliza kulikoni, lakini akawahi kusema yeye. Mgeni, naona uko mwenyewe, dada Munil katoka. Nikajua kumbe yule alikuwa Munik sasa. Nilimwambia yuko jikoni, akaenda. Nilimwangalia anavyotembea, kusema kweli hakuwa Munik bali ni Munil. Nilisema humu ndani hakuna watu wawili mapacha, ni mmoja tu anayejinadi wako mapacha. Tembea ni ile ile ya Munil. Alivaa nguo zile zile za Munil. Alivaa gauni kubwa jeusi lenye mkanda kiunoni, lakini mkanda haukufungwa. Ulilegezwa tu. Kichwani alijifunga kitambaa chekundu, lakini nywele zilipita kitambaa na kufika hadi mgongoni. Sasa ina maana wote walikuwa hivyo. Niliendelea kusema nitajua ukweli. Na baada ya dakika 5 alikuja mmoja wao. Sikuweza kusema ni Munil au Muniki mpaka nisikie maelezo. Hamza, njoo tule. Hapo sasa nilisema huyu ni Munil kwa sababu alisema anakwenda kuandaa chakula ndani ya dakika 5. Na nilijifunza kitu kimoja kwamba Munil alipenda kabla ya kuongea jambo anihitaji jina. Yaani aanze na Hamza. Munil wakati ananikaribisha kula hakurudi na chakula. Lakini nilipotupia jicho kwenye meza chakula kilikuwepo. Nilichunguza kwa macho kama mtu anaweza kuingiza chakula kwa njia nyingine. Mimi niliyekaa sebleni nisimwone haikuwepo. Vyakula vilikuwa vya aina mbili. Kulikuwa na ugali na samaki wa kukaanga na mboga za majani sambamba na ndizi za kuiva. Alisema ni chakula changu mimi kama mgeni wake. Halafu kulikuwa na chakula kama kile nilichomkuta anakula kule mgahawani siku ya kwanza. Sikukijua kile chakula ni mchanganyiko wa nini, lakini kilikuwa na rangi ya ugolo. Nadhani hata kule mgahawani Kariakoo ilikuwa ni oda maalum. Maana nakumbuka alisema yeye akiwa mjini hupata chakula kwenye mgahawa ule tu. Muneki yuko wapi? Si ulisema anakula mchana tu? Nilimtupia swali la kumchimba. Hamza, Muniki ameshakula na sasa amepumzika. Nadhani ataamka saa 10 jioni. Mwenzangu anapenda sana kulala, unajua huwa tunapumzika leo Ijumaa. Kesho ni kazini. Munil alinijibu hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu niliwaza mambo mengi. Tangu nilipofika ndani ya nyumba ile hadi mchana ule, sikuwa nimewaona Munil na Muniki kwa wakati mmoja. Hilo lilinifikirisha sana. Basi tulipomaliza kula tu, nilipigiwa simu na rafiki yangu mkubwa ambaye huwa namshirikisha mambo yangu mengi. Anaitwa Ibra.
Ibra huwa anatibu watu magonjwa mbalimbali ya pepo wabaya kwa kutumia vitabu vya kiimani. Naamini nimeeleweka. Ibra alisema mkewe ameugua ghafla na yuko njiani anamkimbiza hospitali ya Mwananyamala. Akasema amemuombea lakini ilionekana ni ugonjwa kutibiwa hospitali. Ilibidi nimuage Munil baada ya kumpa taarifa hizo. Munil akasema tunakwenda wote hospitali. Hivyo nilimkubalia, alitumia muda mchache kujiandaa. Munil alipendeza sana. Yaani alivutia. Na hapo ndipo nilipompenda zaidi. Lakini katika hali ya kawaida Munil hakuendana na mimi. Nilionekana kama ni mjomba wake niliyetoka kijijini kuja kumsalimia yeye mjini. Hilo lilinifanya nijiulize Munil ni mwanamke wa aina gani? Ana lengo gani na mimi hadi akawa anajiacha vile si usiku si muda huo nilipokwenda nyumbani kwake. Tulitoka na gari kwenda hospitali huku akidai kwamba aliyebaki nyumbani ni mdogo wake Muniki. Lakini mimi niliona hata kama Muniki ndiye niliyekuwa naondoka naye, na kamwe nisingejua. Uamuzi wa kunichezea ulikuwa juu yao au juu ya Munil. Tukio la nne la kushangaza lilikuwa la kwenda hospitali ya Mwananyamala. Sikumwambia ni hospitali gani tunakwenda, lakini yeye alinyosha kuelekea Mwananyamala. Wakati tunakaribia Mwananyamala nilimuuliza, Munil, ulijuaje kama ni Mwananyamala? Kwa nini hukunyosha kwenda Lugalo au Palestina? Akasema wao, kumbe sio Mwananyamala Hamza. Munil alikuwa hajajibu swali, na licha ya kujifanya amenishangaa lakini sikumwona akifunga breki au kupunguza mwendo ili kuuliza zaidi. Tuliingia Mwananyamala hadi kwenye maegesho. Tukashuka wote huku macho ya watu yakiwa kwetu. Hasa hasa kwa Munil. Kama waliniangalia mimi labda kwa kutaka kujua na kwenda wapi na mrembo kama Munil. Tulimkuta Ibra yupo nje ya wodi, lakini mkewe alishapewa kitanda ndani ya wodi. Baada ya pole na maelekezo ya ugonjwa wa mkewe, nilimtambulisha Munil kwa Ibra kwamba ni shemeji, lakini tutaongea mengi. Walisalimiana tena, ile salamu ya kwanza ilikosa nguvu kwa sababu ya kutofahamiana. Munil akamuuliza Ibra, hilo tatizo limemwanza ghafla? Ibra akajibu ndio. Munil alisema hakukuwa na haja ya kumkimbiza mgonjwa hospitali, ungempa kipande cha mti wa mdalasini akatafuna. Ibra alikwenda nje ya hospitali kutafuta mdalasini, akampelekea mkewe, kisha mimi na Munil tukaondoka. Tulirudi nyumbani kwa Munil Mwenge, akisema ilikuwa siku ya kushinda na mimi kama tulivyoongea tangu asubuhi. Njiani Munil aliniuliza kwa mara ya kwanza swali kuhusu mimi, kama najua kuendesha gari. Nilimwambia najua, lakini sina leseni. Akakaa kimya. Basi tulipofika nyumbani kwake nilifurahi moyoni kwamba nitawaona wawili hao kwa wakati mmoja, kwa sababu sitabidi Munil apige honi au ampigie simu mdogo wake ajifungue geti. Kwa sababu tulipondoka Munil alifungua geti akatoa gari, alafu akalibana kwa nje, lakini ili uingize gari lazima ufunguliwe kwa ndani. Tulipokaribia geti nilimwangalia Munil ili kuona kama tapiga honi au simu. Lakini alilisogelea geti, likawa linafunguka lenyewe. Akaingiza gari mpaka mahali pake, akaenda kufunga geti. Hamza, karibu ndani. Tuliingia sebleni, Munil akaniambia kama nitajisikia kupumzika kidogo, anipeleke chumbani. Nikamwambia baada ya nusu saa. Akasema basi niendelee kuangalia runinga, yeye anakwenda jikoni mara moja. Nikamwambia poa. Baada ya dakika kama tatu tangu Munil aondoke, Skrini moja ya sebleni ambayo nilijua inaonesha mtu anayefika getini. Nilimuona mwanaume mmoja amefika na bonyeza kengele. Munil alitoka kwenda getini. Nilimuona anapokea samaki wabichi wakubwa sana. Kisha yeye akatoa pesa. Akarudi ndani na samaki. Hapo hakuna shaka kuwa yule ni mtu anayewauzia samaki. Aliporudi nao ndani nilimwambia Munil, hao samaki ni wakubwa sana. Si wanauzwa bei mbaya sana. Alicheka sana akasema sio sana. Ni bei ya kawaida, lakini mimi sio Munil, ni Munik. Niliona huu ujinga sasa, nikamwambia niitie Munil. Akaondoka zake. Nilijisikia tabu ndani ya moyo wangu. Wakati tunakwenda hospitali, Munil alivaa gauni jekundu refu ambalo lilimchora vilivyo. Halafu huyo Muniki ambaye asubuhi alivaa kama alivyovaa Munil, muda ule naye alivaa kama Munil wa hospitali. Kwa nini? Alipokuja nilimwangalia tu. Akasema anakuja. Halafu akageuza kuondoka. Wakati alipokuja nilijua ni Munil ameambiwa na muita. Hamza, vipi? Poa. Hivi Munil, kwa nini usinipe hiyo alama ambayo ulisema mnayo ikiwatofautisha nyie wawili? Niliamua kuwa mwazi. Munil alicheka sana akasema, mimi nina sauti nene kidogo, mwenzangu nyembamba. Ni hiyo tofauti yetu. Kusema kweli sikuwahi kutofautisha sauti zao. Na kama wao wanasema ndio alama kubwa, basi neno alama lilikuwa halina maana katika lugha ya Kiswahili. Bado hawakuwa na alama ya kuwatofautisha. Basi nikapokea simu kutoka kwa Ibra. Akasema mkewe ameruhusiwa kutoka kwani baada ya kutafuna kipande cha mdalasini akawa sawa. Nilimjuza Munil, akasema hilo lilikuwa halina ubishi. Ilikuwa lazima apone. Kama nilivyomwambia Munil anipe nusu saa niende nikapumzike, alinichukua hadi chumbani kwake. Mimi nilijua atanipeleka chumbani kwa wageni, lakini alinipa heshima ya juu. Baada ya mimi kupanda kitandani, Munil alitoka. Sikumbuki ni wakati gani nilipitiwa na usingizi, lakini nilijikuta nikiingia kwenye ndoto ya mchana. Waswahili husema ndoto za alinacha. Niliota mimi nimelala kitandani. Kitanda kile kilikuwa katikati ya chumba, lakini sio kitandani kwa Munil kama nilivyokuwa wakati nikiota ndoto hiyo. Ilikuwa ndani ya chumba cha ajabu ajabu. Chumba ambacho kuta zake nje zilikuwa ni magome ya miti tupu. Mlango wake ulikuwa ni majani ya mgomba. Juu darini niliona ni nyasi kavu. Hakukuwa na dirisha. Kwenye ndoto hiyo niliota nimelala chali, halafu Munil ananijia kwa kificho, huku amenielekezea mikono yake ikiwa na vidole vyenye kucha ndefu sana. Urefu wa kila kucha ni sawa na kidole husika. Yaani iko hivi, kama kidole kilikuwa na urefu wa inchi 3, basi na kucha nayo ilikuwa na urefu huo huo. Kwa sababu ya ulaini wa kucha na kutokana na urefu zilipinda kuelekea chini. Munil alikuwa akinisogelea taratibu huku akitumbua macho kwa kuyakazia kwangu. Nilijipanga nijue mwisho wa tendo analolifanya utakuwa nini. Lakini moyoni niliwaza kuwa lengo lake ni kunitumbua tumbo ili achukue utumbo wangu. Hiyo bado ni ndoto nilikuwa naota. Kwenye ndoto hiyo niliendelea kumwona Munil akizidi kunisogelea. Na sasa alinifikia. Akasimama na kuinua mikono juu, kisha akawa anaileta chini usawa na tumbo langu ili kucha zifikie tumboni. Ndipo na mimi nilisema naamka ili kumzuia sifanikiwe. Niliamka kwa kukurupuka kutoka ndotoni.
Nikamwona Munil ameninamia huku mikono yake kweli ikiwa na kucha ndefu sana. Lakini akinibusu, na kunibusu kwake kucha ndefu zikarudi kwa kawaida. Kwa sababu nilitoka kwenye kumuota, nilimsukuma kidogo anguke. Nilikuwa nikihema kwa nguvu huku nikimwangalia kwa macho makali. Akaniambia, Hamza, umekuwaje kwani? Kuna nini? Niliendelea kuhema. Nikaangaza huku na kule chumbani. Sikuwa kwenye kile chumba cha kwenye ndoto. Nilimwangalia tena Munil ambaye alikuja jirani yangu, akasimama akiniangalia. Munil, nimeota ndoto mbaya sana. Yaani nimeota eti wewe ni adui yangu umeingia chumbani ili unitoboe tumbo kwa kucha zako ndefu utoe tumbo. Nilimwambia. Munil akacheka sana huku akitoka. Mara akarudi, lakini maneno yalikuwa tofauti. Eti shemeji, vipi? Pole sana. Ni ndoto tu jamani. Kwa maelezo hayo alimaanisha yeye ni Muniki, si ndio? Lakini kwa nini asije akiwa ameongozana na Munil dada yake ili waongee wote? Kwa nini? Basi nilimjibu kweli ni ndoto shemeji, yani ndoto za mchana hizi. Akaondoka. Niliamka na kukaa kitandani. Nilirejea ndoto ile. Nilisikia sauti ikisema hiyo sio ndoto bali ni maono. Ninavyojua mimi maono ndiyo ndoto. Ila maono huja laivu na sio usingizini. Na kwa jinsi nilivyomwona Munil wakati na kurupuka usingizini na kumwona Munil ameninamia, niliingiwa na wasiwasi naye. Mara aliingia Munil au Muniki akasema, Hamza, twende tukale chakula mchumba wangu. Nilitoka kitandani nikatembea naye sambamba hadi sebleni kwenye chumba cha chakula. Safari hii alikaanga mzigo wa nyama ya ng'ombe, ndizi za kukaanga na kachumbari ya kutosha. Pembeni aliweka juice. Tulianza kula bila uwepo wa Muniki ambaye muda mfupi alikuja chumbani kwa dada yake kunipa pole kwa ndoto. Wakati tunakula, Munil alianza mazungumzo. Hamza aliniita. Naam, unajua ndoto huja baada ya shughuli nyingi. Na wataalamu hudai kuwa kama mtu hujazoea kulala mchana, basi ukilala lazima uote ndoto za mauzauza. Nadhani umewahi kusikia watu wakisema ndoto za mchana ni za alinacha, eh? Nilimjibu ndio, nimewahi kusikia. Ni kweli kabisa, mimi sikumbuki mara ya mwisho niliwahi kulala lini mchana. Hata nikishinda nyumbani huwa silali. Pale kwa Munil nililala ili tu kumuonesha kuwa nalala mchana. Asinione kuwa sijui ustaarabu wa binadamu kulala mchana kama huna kazi. Lakini nilijiambia mbona nilikuona una kucha ndefu halafu ghafla zikatoweka. Pia ni ndoto za Linacha. Munil akaendelea kusema, siku zote unapoota mchana ujue ni mawazo. Tena unaweza kumwota mtu mpaka ukafikiria umemwona live. Mimi niliingia chumbani nikakukuta umelala hujitambui. Nikasema ngoja ni msurprise mume wangu mtarajiwa kwa kumbusu. He, si nikashangaa mtu anaamka na kunisukuma. Nilimkubalia Munil kwa kutingisha kichwa ili aishe. Tukaendelea kupata msosi ule ambao ulinifanya nione kama nilikuwa kwenye sherehe ya sikukuu fulani kubwa. Baadaye Munil aliniuliza kitu kama mtu aliyekuwa amesahau. Sasa alikumbuka. Akaniuliza hivi, "Ehe Hamza, umewahi kusimama kituoni wewe na abiria wengine mnasubiria daladala?" Ya, imeshatokea tena kila leo. Vipi kwani? Na mimi nilimuuliza swali. Okay, umewahi kukutana na hali hii? Kwamba kila daladala likija linasimama nyuma kabla ya kufika uliposimama wewe. Mwishowe na wewe unaamua kusogea nyuma yanaposimama.
Lakini linaloanza kuja na mengine baada ya wewe kusogea linapita kwenda kusimama uliposimama wewe awali. Da, hiyo Munil ndiyo sana tu. Hivi ni nini huwa kinafanyika? Nilimjibu Munil kwa sababu ni ukweli, ningeweza kusema huenda Munil alishaona kwangu. Ukiona hivyo ujue pale uliposimama kuna mtu kulia kwako. Amesimama akiipa mgongo barabara ambayo inapita daladala. Lakini nyie abiria wengine mnamuona kasimama kawaida kama nyie tu. Munil alinipa elimu mpya, lakini sikujua lengo la kuniulizia jambo lile lilikuwa ni nini. Kwa hiyo ikitokea hivyo dawa yake ni nini? Ikitokea dawa yake wewe simama kujikumbatia. Jifumbate mikono tumboni, utakuwa umeua zoezi. Na wanaofanya vile lengo lao ni kukusanya nyota za watu kwenda kuwauzia waganga wa kienyeji. Munil, kuna biashara kama hiyo? Nilimuuliza kwa kumshangaa. Yeah, wapo watu wanaishi kwa biashara hiyo tu. Mtu anakusanya nyota za watu hata 10 kwenda kuuza. Na wakishafanikiwa hawapandi daladala lolote zaidi ya kuondoka kwa miguu tu. Basi Munil hakutaka tuendelee kujadili kuhusu swala lile. Akaenda kwenye swali lingine lisilofanana na la kwanza. Hamza aliita. Naam, hivi unakunywa pombe wewe? Kwangu lilikuwa swali gumu kulijibu kwa haraka kwa vile sikujua. Ananiuliza kwa sababu gani? Ili aniambie simtaki mwanaume anayekunywa pombe au ili aniambie kuna pombe nikupe unywe. Lakini nilisema moyoni liwalo na liwe tu. Nilimjibu na kunywa, kwani vipi? Kuna nini hadi umeniuliza ghafla tena katikati ya chakula? Munil alisimama akaenda kwenye friji. Alitoa chupa kubwa ya wine akaileta na kuniwekea mezani, akaleta glass. Nilifungua mwenyewe na kujimiminia mwenyewe. Nilimwambia Munil alichonifanyia siku hiyo aliifanya Jumaa yangu kuwa njema sana. Munil akaniambia, usijali Hamza. Wewe ni mgeni wangu na mimi ndio niliyokuomba uje ushinde na mimi leo. Kwa hiyo una wajibu wa kupata raha na furaha. Basi nilikunywa waini huku na kula nyama zile. Maisha yalikuwa malaini sana. Baada ya kushiba, Munil alinichukulia chupa ya waini hadi kwenye sofa. Yeye alisema hanywi pombe ila mdogo wake Muniki ndiye anayekunywa katika nyumba yake. Nimesema baada ya kushiba na sio baada ya kumaliza kula, kwa sababu nyama na ndizi zilibakia kwa wingi. Pale sebleni nilipokaa, Munil aliniletea sahani yenye samaki na viazi vya kukaanga. Samaki walikuwa mapande makubwa, nadhani ni wale walionunua Muniki. Wakati mimi nakunywa waini yangu, Munil alikuwa nakunywa juice, akaanza mazungumzo ya msingi kwanza. Hamza, aliniita Munil. Na Munil, nilishachangamka kidogo wakati huo. Tamaduni, mila na desturi za upande wa baba yangu, siku utakayoleta barua ya uchumba ndiyo hiyo hiyo utakayonivalisha pete ya uchumba. Utakapotoa mahari na kufunga ndoa, siku moja kila kitu kitimie. Nafungaje ndoa? Nilimuuliza swali. Unapokuja nyumbani kwa ajili ya vitu vyote nilivyokuambia, unaongozana na shehe kabisa. Nilimwambia Munil ni vizuri sana, lakini nilimjuza kuhusu kujipanga kwanza, hasa kwenye swala la mahari. Akasema mahari nijipange kutafuta shilingi 250,000 tu. 250,000 mahari Munil? Itawezekana kweli? Nilimuuliza kwa kushangaa. Mimi niliamini siku ya kuambiwa mahari ya Munil itakuwa 2 hadi 3. Hamza, mimi ndio nakwambia.
Halafu mila zetu upande wa baba pia wewe hutakiwi kuandaa sherehe ya harusi. Baba ndiyo atanifanyia. Nilimsifia Munil kwa utamaduni ambao utanipa nafuu mimi. Kupata shilingi 250,000 sio shida kwangu. Hata kama ningeambiwa shilingi 1,000,000 ningemudu bila kumkopa mtu. Nilimwambia Munil zoezi hilo tulifanye mwisho wa mwezi tuliokuwa nao. Siku hiyo ilikuwa tarehe 2. Munil alifurahi sana. Alinisogelea na kunibusu. Nilishtuka kitandani nyumbani kwangu, niliangaza huku na kule. Ni kweli nilikuwa kitandani chumbani kwangu. Lakini akili iliniambia hadi dakika za mwisho nilikuwa nyumbani kwa Munil. Basi niliamka nikatafuta simu yangu, sikuiona chumbani. Nikaenda sebleni, niliikuta kwenye chaja. Mezani palikuwa na mfuko wa nguo, nikachungulia ndani, nilikuta nyama, samaki, ndizi na viazi mviringo vyote vikiwa vimekaangwa. Niliangalia saa ya ukutani, ilikuwa saa 11:36 alfajiri. Nilichukua simu nikaenda nayo chumbani, niliwaza hili na lile. Sikujua kwa nini nilikuwa kwangu. Ilikuwaje nikawa nyumbani, nilifikaje? Munil nilimwacha wapi au yeye aliniacha wapi? Nilishika simu na kumpigia Munil, akapokea.
Hamza, ulilewa sana jana. Du, yaani nakupeleka kwako wala ramani huijui sawasawa.
Aliniambia. Nilimuuliza maswali kadhaa. Munil, kwani wewe ndio ulinirudisha nyumbani kwangu?
Ndiyo, nikakukokota hadi ndani kwako. Nikakuwekea mfuko wa chakula, nikakuwekea simu kwenye chaji sebleni nikaondoke. Nikakuwekea simu kwenye chaja sebleni nikaondoka zangu.
Nilimshukuru sana Munil, lakini nilimwambia siku nyingine ikitokea vile aniache nilale kwake.
Hamza, ulikubali sasa? Nimekuomba mpaka napiga magoti ukang'ang'ania kuondoka. Ukataka uondoke mwenyewe kwa miguu. Lakini kutembea huwezi, nikakukokota na Muniki mpaka kwenye gari.
Baada ya kuagana na Munil kwenye simu, nilianza kuzivuta picha mbalimbali kama aliyosema ni ya kweli. Picha zangu zote kichwani ziligoma kutoa picha kamili. Kwa mbali nilikumbuka hadi wakati na mimina waini ya mwisho kwenye glass. Basi baada ya hapo ndio nikajikuta nashtuka nipo kwangu. Asubuhi nilitoka ili kwenda kuangalia alama za matairi ya gari. Sikuona. Na kama kweli Munil angekuwa alinirudisha na gari, lazima alama za matairi zingebaki na kuonekana kwa sababu hakukunyesha mvua. Siku hiyo sikutaka kutoka nyumbani. Ilikuwa ni Jumamosi, nilipanga kufua. Sasa ndani ya suruali niliyovaa jana yake kwenye mfuko nikakuta dola za Marekani 900. Sawa na shilingi 1,000,000 na laki kadhaa. Nilimuuliza Munil, akasema yeye ndiyo aliniwekea dola hizo ili zinifae weekend ile. Nilimshukuru sana. Nakumbuka niliongea na rafiki yangu mkubwa anaitwa Ibra. Nilimsimulia Ibra kila kitu kuhusu Munil tangu siku ya kwanza nilipoonana naye mgahawani Kariakoo. Ibra alionekana kuingia shaka kuhusu uhusiano wangu na Munil. Akasema umchunguze kwa umakini mkubwa kabla ya kuamua chochote. Nilimwambia nimemchunguza tayari, hana shida. Kwa upande fulani nilimuelewa vizuri sana Ibra kuhusu Munil, kwamba nimchunguze sana, ila isingekuwa rahisi mimi kusema sijamchunguza. Angeniona nilimbukeni wa mapenzi. Maswali yangu mengi kuhusu Munil yalikuwa ni binadamu wa kweli au ni pepo mchafu tu. Ingawa mwonekano wake na tabia zake kwa 100% ni binadamu. Ila matukio sasa ndiyo mengi yaliyoniacha njia panda.
Nakumbuka usiku wa siku hiyo nikiwa ndani sebleni kwangu. Nilisikia mtu akitembea nje kuja mlangoni, kwani viatu vya kokoto vilisikika. Akili za haraka ziliniambia ni Munir. Lakini wakati nikitafakari kama ni Munir au la, ghafla nilifikiwa na harufu nzuri sana ya manukato, kisha mlango wa nje ukagongwa. Nani? Niliuliza kabla ya kufungua. Mlango uliendelea kugongwa. Nani wewe? Nilisimama mlangoni, niliamua kufungua mlango kwa sababu niliamini aliyegonga mlangoni alipanga kunifanyia surprise kwamba nifungue ndipo nimuone badala ya kunijibu. Tangu nimeanza kuishi kwenye nyumba ile sijawahi kupata mgeni kabla ya kuwa na mawasiliano na mimi. Ile ilikuwa mara yangu ya kwanza. Tena mgeni aliyeonesha dhahiri ni mwanamke. Moyoni nilisema hakuna shaka yoyote kwamba alikuwa Munir na ndiye nitakayemuona. Hivyo nilifungua mlango na kukutana na hewa. Hakukuwa na mtu nje. Nilitoka mzima mzima na kuangalia huku na kule, sikuona mtu. Lakini nilisikia viatu vikitembea kutoka kwangu na kutokomea. Mara nilisikia kama mlango wa gari ukifungwa. Halafu nikasikia likiwashwa. Nyumba ile ilivyokuwa kuna mahali magari yanaweza kusimama, lakini mimi nikiwa nje ya nyumba nilikuwa siwezi kuliona, lakini mlio niliweza kuusikia. Nilirudi ndani nikavaa shati na kwenda nilikosikia mlio wa gari, sikuliona. Lakini nilimkuta jirani yangu mmoja anaitwa Salu, nilimuuliza kuhusu gari, akasema limeondoka. Nilimuuliza kama ni gari ambalo amewahi kuliona mtaani, akasema sijawahi kuliona. Lakini dereva si alitokea huko kwako, hamjaonana? Hizo ndio taarifa nilikuwa nazitaka. Dereva mwanamke au mwanaume? Mwanamke, alinijibu Salu. Yupoje? Da, sikumzingatia sana alivyo. Ila nadhani ni hawa wanawake wa mjini. Mimi alinisalimia akasema nakwenda kwa mtu. Mara kidogo akarudi akisema wameshaonana. Nilirudi ndani nikiwa natetemeka mwili mzima. Kesho yake asubuhi nilichukua simu nikampigia Munir.
Mambo Hamza?
Alipokea kwa kuitikia hivyo. Poa, eti ulikuja nyumbani?
Ndiyo Hamza, kwani umesahau?
Mbona hatujaonana? Nilimuuliza ili nimnase kirahisi kama kweli alikuja.
Jamani Hamza, nilikuja ndiyo. Kwani we uko wapi saa hizi?
Aliniuliza Munir huku akisimamia ukweli wake kwamba kweli alikuja nyumbani. Lakini nilijiuliza kwa nini asionane na mimi? Kwa nini aje kwa kujificha? Kwa nini aje kimauzauza? Nilimjibu nipo nyumbani, akasema niende Kariakoo dukani kwake. Alinielekeza hadi eneo lilipo. Nikasema mambo mengine nitaongea naye huko huko. Basi nilifika Kariakoo. Kwa mara ya kwanza nilimkuta Munir na Munik. Kwa mara ya kwanza nasema licha ya juzi yake kushinda nyumbani kwao mchana kutwa. Lakini sasa sikujua Munir ni yupi na Munik ni yupi. Nilitegemea mazungumzo yao ndiyo nitajua. Karibu Hamza, alisema mmoja, nikamjua ndiye Munir. Tulisalimiana naye kwa sekunde kadhaa huku akisema kuwa alikuja nyumbani kunipeleka mimi, anashangaa imekuwaje sikumbuki. Nasema usiku wa jana, nilimfafanulia. Hapana Hamza, baada ya kukupeleka wewe siku ile sijaja tena. Kwanza sijui kama naweza kufika bila maelekezo ya mwenyeji. Baada ya mazungumzo hayo nilimsalimia Muniki ambaye alikuwa amenipa mgongo, akichukua bidhaa kumpa mteja, kwa hiyo hakuitikia.
Lilikuwa duka kubwa sana. Kwa bidhaa zilizokuwemo ndani ya duka gharama yake ni kama milioni 50. Niliona perfume inauzwa 100,000. Kuna nywele za 700,000. Halafu wateja walikuwa kama wote. Hata wakati naongea na Munil, Muniki alikuwa akiendelea kuwahudumia wateja. Mteja mmoja msichana alimsogelea Munil nikiwa naye jirani akamuuliza, "Kumbe nyie mko mapacha? Nakuja siku zote sijawahi kujua." Nilimwona Munil akimwangalia yule mteja kwa macho ya hasira kisha akasema, "Nipo na mgeni hapa." Yaani akimaanisha mimi. Nilijiuliza kwa nini Munil hakutaka kujibu swali jepesi kabisa. Angejibu tu ndio. Sasa kwa nini alionesha kutofurahishwa na swali lile? Mara alikuja muuza duka la jirani kuomba chenji kwa Munil. Alipomwona Muniki na alipomwona Munil akashtuka. Naye akauliza, "He, Munil, kumbe una pacha wako?" Munil akamkazia macho hayo mpaka akaacha mwenyewe, akaomba chenji na kuondoka. Na maswali yangu mimi yalikuwa haya. Siku moja Munil aliniambia namiliki duka Kariakoo na yupo na mdogo wake wa kuzaliwa ambaye ni Muniki. Maana aliniambia wamezaliwa wawili tu. Siku nyingine nikiwa nyumbani kwake nakumbuka aliniambia wao huwa wanapumzika Ijumaa tu. Kesho yake kazini kama kawaida. Sasa kama ni hivyo, kwa nini watu walionesha kumshangaa kumwona Muniki? Yule mteja msichana anaweza kusema sawa. Alistahili kumshangaa Muniki kwa sababu huenda hafiki mara kwa mara dukani. Lakini yule jirani aliyekuja kuomba chenji je? Kwa nini naye alimshangaa Muniki? Basi Munil aliniambia ameniita Kariakoo dukani kwake ili anipe zawadi yangu. Kweli alinipa mfuko mkubwa nikaondoka nao. Safari yangu iliishia nyumbani, nilitoa vitu kwenye mfuko wangu. Zilikuwa suti mbili zilizotimia, yaani suruali na koti lake. Suti moja nyeusi, moja ya majani makavu. Kila suti ilikuwa na shati lake, tai, mkanda, viatu na soksi. Nilimshukuru sana Munil kwa kumtumia meseji akajibu, tuko pamoja mchumba. Wakati namaliza kusoma meseji ya Munil, Ibra alinipigia simu akaniambia,
Hamza, mambo vipi? Nipo Temeke nimekutana na shemeji Munil. Kasema kaja hospitali wanaaga maiti, we mbona hujaja?
Nilishtuka kwanza, nikamwambia labda alisahau kunijulisha. Sikumwambia kama nilitoka Kariakoo dukani kwake na nilimwacha. Lakini nilimpigia simu Munil ili kumuuliza. Munil, eti uko Temeke hospitali kuaga mwili wa marehemu?
Hamza, si umeniacha dukani hapa muda sio mrefu jamani mchumba wangu. Nimeenda Temeke saa ngapi? Wote tuko dukani.
Aliniambia Munil, nilimwambia na mimi ndio nimeshangaa. Baada ya kuongea na Munil niliingia chumbani, nililala kitandani nikawa nawaza. Mawazo yangu yalikuwa yakiyapita matukio kadhaa wa kadha ya kuhusu Munil. Nilijiuliza naweza kuwa sio binadamu kama wengine. Mbona ana matukio kama ya kweli lakini kama sio ya kweli? Ibra amemfananisha Munil au alimwona Munik? Lakini Munil kaniambia hawajatoka dukani, wote wapo. Nilisema hapana, kuna umuhimu wa kumpigia simu Ibra ili kumuuliza kwa undani.
Hamza, niambie.
Alipokea Ibra. Ibra, mbona Munil anakataa hajafika Temeke? Au umemfananisha?
Hamza, si ulikuja naye hospitali ukanitambulisha?
Nilimjibu ndiyo.
Sasa je? Nilimsalimia kwa kumtaja jina kabisa.
Naye akaniuliza mke wangu anaendeleaje. Nikamwambia anaendelea vizuri, nikamshukuru kwa dawa. Akasema usijali shemeji. Alikuwa ameshuka kwenye gari aina ya satellite.
Kwa maneno hayo ya Ibra ningetaka ushahidi gani zaidi? Kama amejua aina ya gari na kama alimuuliza mkewe anaendelea, je, nilitaka nini kujua kuwa ni kweli Munil alikuwa Temeke? Nilipomaliza kuongea na Ibra nikasikia mtu akisonya nje ya dirisha la chumbani kwangu. Halafu nikahisi anatembea kuondoka. Nilitoka haraka hadi sebleni nikafungua mlango na kuzunguka nyuma dirishani. Hapakuwa na mtu. Lakini majani yalionyesha kuna mtu alisimama, maana yalionekana yanasimama kurudia hali yake baada ya kukanyagwa. Nilirudi ndani upesi, ile nafunga mlango tu, nikasikia mlio wa gari, halafu kukawa kimya. Ina maana lilikuwa linaondoka. Nilikwenda eneo linalosimama gari nikakuta watoto wanacheza, niliwauliza kama wameona gari. Limeondoka, walijibu kwa pamoja. Dereva ni nani? Mwanamke mmoja hivi mweupe. Alitokea wapi? Niliwauliza ili nijue kama ni Munil. Lakini hakuna aliyesema alikotokea. Walisema wao walimuona akiingia kwenye gari tu. Nilimpigia tena Ibra nikamtaka tukutane mahali tuongee. Nilitaka kumsimulia wasiwasi wangu kuhusu Munil. Alisema yupo Buguruni anakwenda Kinondoni. Nilimwambia aje nyumbani Magomeni na msubiri, akasema sawa. Nilikuwa sebleni naangalia runinga huku nikimsubiri Ibra. Lakini nilijikuta nakosa amani kuhusu Munil. Kwanza niliona haikuwa rahisi kwa msichana wa rika lake aweze kujenga jumba la kifahari kama lile, halafu amiliki gari la kifahari. Hata kidogo. Kama wanafanya kazi pamoja, kwa nini wasitumie gari moja tu? Duka lenyewe kubwa sana. Pia nikakumbuka dola alizonipa. Nikajiuliza huyu Munil mtaji katafuta lini, kama kahongwa na nani, na yuko wapi kwa sasa? Ghafla nilisikia sauti ya Ibra nje akisema, Hamza, nyoka nje kwako, usifungue mlango, anatoka. Nilisimama dirishani, nilimwona Ibra akihangaika kutafuta silaha muue. Nikapanda kwenye sofa kuchungulia mlangoni, kweli nilimwona yule nyoka nilimwona mimi. Alikuwa yeye kabisa. Nilimwambia Ibra aende akatafute jiwe kubwa. Wakati anakwenda nyoka naye alikuwa akimfuata nyuma yake. Nilimwambia Ibra akimbie, yule nyoka akawa anamkimbiza. Nilifungua mlango nikatoka na sime. Nilimkimbiza yule nyoka anayemkimbiza Ibra. Nilipomkaribia nilimrushia sime ikampata mgongoni. Damu zilianza kutoka, halafu akaingia pembeni ya nyumba mahali penye shimo akapotea. Watu walijaa wakishangaa maajabu yale, nyoka anakimbiza mtu. Maajabu makubwa sana. Wengine walisema ni nyoka mtu, wengine ni nyoka wa kutumwa. Basi Ibra alikimbia moja kwa moja, hakutaka kusimama maeneo yale. Nilimpigia simu akasema hawezi kurudi tena kwangu. Mimi nilirudi ndani kwangu nikiwa na tafakari matukio ya wale nyoka wote, yaani wa siku ya kwanza na yule. Mara simu yangu iliita. Nikapokea, mpigaji akiwa simjui, akasema,
Kuna dada akapata ajali ya gari hapa Msimbazi. Kasema anaitwa Munil. Kaomba nikujulishe wewe.
Nilimuuliza Msimbazi sehemu gani? Akasema pale Mataa. Lakini hakufafanua zaidi. Nilitoka mbio. Nilikwenda hadi Msimbazi, sikuona ajali yoyote barabarani. Nikaenda dukani, nilikuta limefungwa, nikampigia simu Munil, akapokea huku akilia.
Nilimuuliza alipo, akasema nyumbani. Nilipanda daladala nikaenda Mwenge hadi nyumbani kwake. Alikuja kunifungulia mlango. Nikampa pole sana maana alikuwa anatembea huku ameinama akisema anasikia maumivu makali. Alisema kwa tabu tabu, asante, lakini mimi ni Munik sio Munir. Tangu nimeamka mgongo unaniuma vibaya sana. Hata kazini nilikwenda basi tu. Ndiyo maana niliwahi kurudi. Nilimpa pole tena nikamuuliza hali ya Munir, akasema ingia. Niliingia ndani kwenye maegesho, nililikuta gari la Munir satellite limepata ajali kweli. Mlango wa dereva na sehemu ya kuelekea siti ya nyuma vilibonyea kabisa. Kama ni dereva lazima atakuwa ameumia upande wa kulia kwake hadi mgongoni. Nilisimama kidogo kuliangalia. Muniki akatangulia na mimi nikafuata. Sebleni nilimkuta Munir akilalamikia kuumia mgongo. Muniki yeye sikumkuta, nadhani alipitiliza chumbani kwake. Nilikaa pembeni yake huku nikimpa pole tena na tena. Cha ajabu na kutotarajia, Munir alinirukia na kuniparua kucha akidai nataka kumuua. Unataka kuniua Hamza? Wewe ni fedhuli mkubwa. Mbwa wewe. Unanionaje? Alisema kwa sauti ya kunifokea huku kucha zikiendelea kuniingia sehemu mbalimbali za usoni. Nilitoka mbio huku Munir akinikimbiza nyuma yangu. Nilifungua geti dogo na kukimbia vibaya sana. Huku nikawa najiuliza ni nini kile. Munir aliishia getini kwake huku akinitupia maneno, baradhuli mkubwa wewe. Nilipitiliza kwenda kwenye zahanati moja ambapo nilijieleza nimeparuliwa kucha na mbwa. Dokta akasema natakiwa kuchomwa sindano 60 ambazo yeye hana. Nilitoka kwenda zahanati nyingine ambayo pia nilikuta hakuna sindano. Nilipotoka pale niliamua kurudi nyumbani kwa sababu walinipaka paka dawa na ukweli sikuwa nimeparuliwa na mbwa, bali kucha za Munir. Nikiwa njiani Ibra alinipigia simu. Akaniuliza nilipo. Nikamwambia njiani na kwenda nyumbani. Nilimwambia Ibra nimeumia usoni, akaniuliza, umeumia na nini? Nilimwambia Munir kaniparua kwa kucha zake. Basi Ibra alitaka tukutane nje ya nyumbani kwangu, lakini sio nyumbani kwangu. Nilijua bado alikuwa na wasiwasi. Nilimwambia sawa, tukapanga mahali ambapo alifika haraka sana huku akiniambia, ehe, nisimulie nini kilikupata ndugu yangu? Maana naona uso mivimba vimba. Nilimsimulia kila kitu kuanzia nilipokwenda Kariakoo akanipa zawadi ya suti, yaliyotokea hadi muda ule tumekaa na msimulia hayo niliyoyaeleza. Nilikuambia Hamza, yule mwanamke mchunguze vizuri. Sijui kama ulinielewa. Yule nyoka uliyempiga na sime ni yeye. Na yule aliyekuja pale ili kunizuia nisingie ndani kwako, lengo lake usinielezee matukio yake kwa sababu anajua ningekufungua akili. Halafu unadai wako mapacha na mwenzake. Lakini sio kweli, hakuna mapacha pale Hamza. Ni yeye mmoja tu. Gari ulilokuta limepata ajali sio gari halisi, ngozi ya mamba ile ambayo anaivaa na kuonekana kama yupo kwenye gari. Hamza, hakuna nyumba ya kifahari pale ulipokwenda. Pale ni nyumba ya kawaida tu, hakuna fensi yoyote. Halafu pale mahali nenda sasa hivi kama utapakuta. Palitengenezwa kwa ajili yako tu. Wewe unadhani kwa nini alikuvamia huku wanakuambia unataka kumuua? Aliniuliza Ibra. Nilimwambia sijajua. Akasema ile sime ulimjeruhi sehemu ya mgongo na mbavu. Na kama ungemkata sana akafa kama nyoka pale pale ungekuwa umemuua kabisa Munir.
Na kuhusu kumwona Temeke ni yeye. Baada ya wewe kuondoka na yeye akavaa ngozi yake ya mamba na kupaa hadi Temeke. Lakini hakwenda kuaga maiti. Alikuwa ananitafuta mimi ili aniue. Kwa sababu nyota yangu kali tukaonana kama kawaida tu. Nilimuuliza Ibra amepata wapi taarifa zote hizo zenye ufafanuzi ambao ni wazi ilikuwa kweli. Akasema, Hamza, chunga sana. Nimechungulia kwenye vitabu. Kila kitu kinakwenda kwa kuchungulia ulipo na mbele. Munil hayupo tena pale na wala hamtaonana tena kwa sababu amesha kuogopa ilikuwa afe. Basi Ibra aliniambia amechungulia kwenye vitabu vyake kama nilivyosema ndiyo shughuli zake. Akayajua yote yale ambayo yalikuwa ya kweli kabisa. Tuliachana na Ibra nikaenda nyumbani. Nilifika kwa wasiwasi nikiwa makini sana kuangalia nje. Akili yangu iliwaza kumwona yule nyoka. Niliingia ndani nilikuta kila kitu kiko salama. Sikuona hata dalili ya tukio la ajabu hadi naamka asubuhi yake. Kwa sababu nilikuwa likizo kama nilivyokushasema, kesho yake nilikwenda Kariakoo dukani kwa Munil. Nilikuta pamefungwa. Nilimuuliza jirani aliyekuja kuomba chenji jana yake, akasema sijamuona tangu jana alipofunga mapema. Halafu yule dada yule, nilimuuliza kwa nini umeguna? Akasema basi tu, wewe si mnajuana. Endelea kuwa naye, siku moja utanielewa. Basi niliondoka Kariakoo nikapanda daladala hadi Mwenge nyumbani kwa Munil. Kweli nilikuta nyumba ya kawaida sana. Haina fensi yoyote kama alivyoniambia Ibra. Nilipiga moyo konde nikaenda kugonga mlango. Alitoka mwanamke mmoja nikamsalimia, akanikaribisha. Nilimwambia namuulizia Munil. Akasema sisi ndio tunahamia hapa kama unavyoona, hata vitu hatujapanga. Kweli vitu vingi vilikuwa vimerundikana sebleni. Ilionyesha wazi kuwa walikuwa mia mia siku hiyo hiyo. Basi niliondoka huku nikigeuka kuiangalia ile nyumba. Si ile aliyokuwa akiishi Munil ambayo Ijumaa yake nilishinda pale. Lakini mahali palikuwa penyewe. Basi hivyo ndivyo nilivyomalizana na Munil. Sikuwahi kupata taarifa zake tena, na kila nikipiga namba yake ya simu inakata tu. Kutokana na hayo yote, pale nilipokuwa naishi ilibidi nihame ili kufuta picha za kumbukumbu za Munil na yule nyoka kichwani. Bado ninachotaka kusema ni kile kile kama nilichoongea awali kabisa wakati naanza kusimulia kisa hiki. Ni vizuri kwa pande zote, iwe kwa mwanamke au mwanaume. Usijaribu kuingia kwenye uhusiano kwa kukurupuka, ni hatari sana. Unakutana na mtu ghafla, unajiingiza kwenye uhusiano hata hadi ya kufunga ndoa. Humjui asili yake wala malezi yake. Humjui kama ni mtu au ni kiumbe. Na kama rehema ya Mungu ipo mbali na wewe, unaweza kupoteza maisha. Mimi namshukuru sana Mungu, rehema zake bado zilikuwa na mimi, ndiyo maana nilimshinda Munil. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.